Duale na Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula hii leo wamesisitiza kuwa serikali itampigia debe kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga kupata wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika AU. Wito huu ukijiri huku viongozi wa upinzani wakiongozwa na gavana wa Siaya James Orengo wakisimama kidete kuwa iwapo Odinga atapata wadhifa huo hatajiuzulu kutoka kwa siasa za humu nchini. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Apollo Kamau na mengi zaidi.
Harakati za kumpigia debe kiongozi wa upinzani Raila Amolo Odinga zimeendelea kushika kasi huku serikali kupitia waziri wa ulinzi Aden Duale na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula wakithibitisha kuwa serikali itawasilisha jina la Odinga kuwa mteule wa Kenya katika wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika.
Rafiki yetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, yeye kwa hiari yake ametafuta kiti cha AU chairman kutoka marais wa Afrika. Sisi ambaye ni wa Kenya, na Rais William Ruto is not a petty leader. Is a very good national leader. Tumeamua kauli moja kama Mkenya wetu, mzee wetu ambaye is overqualified, ametafuta kazi hiyo. Sisi kama serikali, sisi kama Wakenya tuna jukumu moja ya kumsaidia huyo mzee apate hiyo kazi.
Tutavaa viatu tutembee katika capital za Afrika kumwombea kura Raila Amolo Odinga. Amehangaika ya kutosha kujaribu kuwa rais wa Kenya. Sasa tumsaidie akuwe rais wa Afrika na Kenya iendelee. Yeye amechangia vya kutosha, aenda achangie continent and is equal to the task.
Hatua hii licha ya kuwa ushindi kwa Azimio, upinzani umesimama kidete na kusema kuwa iwapo Odinga atapata wadhifa huo hatajiuzulu kwa siasa za humu nchini na kusema kuwa ana haki ya kupiga siasa iwapo atapata wadhifa huo.
Kiongozi wa Azimio na ODM ni Raila Amolo Odinga, na tumesema mchana na isikike ya kwamba kwenda kwa AU si kwa kusema kwamba wewe huwezi kuwa president. Bibi ya Zuma alikuwa chairperson, kaenda South Africa akasimama kama rais.
And Raila Amolo Odinga will not retire from politics because of an appointment. That appointment will come, it will go, but Raila Amolo Odinga will remain. Oh, come on.
Gavana wa Siaya James Orengo akipasua mbarika kuwa Odinga alifanya mashauriano na viongozi wengine wa bara Afrika kabla ya tangazo lake kuwa atawania wadhifa huo.
Raila cannot make decisions on the basis of small men in Kenya. When he makes a decision, it's a decision that he has shared with leaders from other countries in and outside Africa. And when Raila says he's going to AU, he has done consultations in Cote d'Ivoire. There's peace in Cote d'Ivoire because of Raila Amolo Odinga.
Kulingana na duru serikalini, iwapo Odinga atapata wadhifa huo na kupiga kambi jijini Addis Ababa, Ethiopia, basi itakuwa afueni kwa Rais Ruto ambaye amekabiliwa na maandamano yanayoitishwa na Odinga kutokana na ushawishi wake mkubwa wa kisiasa hapa nchini.
Sisi tuna support Raila Odinga akuwe chairman wa African Union Commission. Aende pale Ethiopia, awe anakaa hapo, aangalie maneno yote. Aangalie maneno yote ya Afrika mzima. Tunataka Raila akuwe baba wa Afrika.
Seneta wa Nandi Samson Cherargei amedai Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anamuunga mkono rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Kikwete badala ya Odinga, madai ambayo chama cha Jubilee kimekanusha. Apollo Kamau, TV47.